Swali ni je, kwa nini wachezaji wazawa ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania hawatoki nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kutafuta changamoto mpya, kwenda kutafuta maisha yao ya mpira kwenye nchi zingine? Nini maoni yako? Msikilize mdau hapa akielezea.
Wachezaji wetu wa Kitanzania wamekuwa hawathaminiki kwa nini? Wapo wachezaji ambao wanajituma, wapo wachezaji ambao hawajitumi. Sawa. Hatusemi kwamba fulani ajitume awe kama mtu fulani, yaani mchezaji fulani au klabu fulani ajitume afikie level ya mtu fulani. Hapana, tunataka tuone mchezaji ambaye ana nia na mafanikio, ana nia na kile ambacho anakipambania. Umeona? Wachezaji wengi ndoto zao zimekuwa ni kuwa Simba, kukitumikia Simba, kuitumikia Yanga na Azam. Basi hamna cha zaidi ya hapo. Umeona? Lakini kumbe wachezaji wetu wangejua thamani yao, thamani zao wachezaji hawa wa Kitanzania, leo tusingekuwa na idadi ya namba kubwa ya wachezaji ambao wanatoka nje. Wakongo wamejaa kibao, wa Ivory Coast, wa Ghana, si nchi gani na gani. Wachezaji ni wengi wageni, na kikosi hata kinavyoanza unakuta nusu ya wachezaji ni wageni, lakini tuna wachezaji wazawa ambao wapo wako vizuri na hawajitumi. Kwa nini hawajitumi? Wamelizika. Wamelizika na kipato ambacho wanakipata. Wachezaji wangapi Tanzania wametamani kwenda nje, waliitwa kwenda kucheza nje na hawajaenda? Ni wachache, lakini wapo walioitwa. Unajiuliza kwa nini hawajataka kwenda? Ni kwa sababu wamelizika na maisha ya Tanzania. Ila ukimpata mchezaji mwenye njaa na mafanikio, hawezi kukaa kuendelea kubaki kucheza Tanzania. Hata kama atacheza Tanzania ni kwa muda tu, lakini hesabu zake ni kwenda mbele. Na kitu kingine ambacho kinawakwamisha wachezaji wetu wa Kitanzania ni ishu ya mawakala, ya wale watu wanaowasimamia, wanaowamanage wale watu. Wale ndio wanawapoteza wale wachezaji kwa sababu hawawafuatilii na hawana utaalamu kwenye nini, kwenye mpira wetu, kwamba nini kifanyike wakati gani. Wao wanachokijua ni kumpambania mchezaji, kumfanyia connection, aingie hapa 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 ndani, acheze klabu fulani, atoke. Lakini hii sio sahihi. Ndio maana leo unakuja kuona wachezaji wanaingia kwenye klabu ya Simba ni wachezaji ambao hawakui. Kwa nini hawakui? Mchezaji anakuja anacheza Simba. Ulimemsajili mchezaji kutoka labda Singida. Usitegemee akatoka Singida akaja Simba akakuonesha kitu cha tofauti, atakuonesha kile kitu ambacho alionyesha Singida. Lakini kwenye maisha ya mchezaji hakuna kitu cha namna hiyo. Hapo unakuwa unadumaa, unatakiwa kuimprove, ujue kwamba nimeingia kwenye klabu kubwa, nahitaji kufanya mambo ya kikubwa kwa kujituma, kufanya mazoezi na kumsikiliza mwalimu nini anakisema. Umeona, mwalimu atakukosoa, atakwambia maneno mabaya machafu, lakini focus on your target, kwamba wewe una lengo lipi. Umeona, unatakiwa ukae ujiulize your vision, vision yako wewe ni nini? Vision yako ni kubaki Tanzania? Kama ni kubaki Tanzania, sawa. Ndio maana leo mchezaji akienda Ulaya akicheza timu za Ulaya au za mbele nje ya Tanzania ambazo kuna mashindano kuna ushindani mkubwa, anaonekana ni mchezaji mzuri. Juzi amekuja Novatus, mmemuona. Mlimuona Samatta wakati ule anawaka akiwa anakipiga Genk. Alikuwa akicheza anaonesha kabisa yeye ni mchezaji wa nje. Ukimwangalia Msuva anapambana kwa uwezo wake. Anaonekana kabisa ni mchezaji ambaye ana kitu. Kwa hiyo wachezaji wetu sisi tutaendelea kuwa na wachezaji wabovu na kutokuthaminika. Sio kwamba tuwathamini, tunawapenda, tunawathamini, lakini hawajitumi. Kwa nini hawajitumi? Jiulize tu, Simba na Yanga wamecheza mashindano CAF Confederation, mashindano ya CAF ya Afrika. Mchezaji gani wa Kitanzania ambaye umesikia akijadiliwa hata tu kwenye tetesi kwamba tunamhitaji mchezaji fulani? Haya, leo Simba na Yanga wanakaa wanaanza kuwaza, tunataka tuwasajili wachezaji watakaotufikisha fainali na robo fainali wazawa. Utamsajili nani? Kwa akili tu ya haraka haraka utamsajili nani? Unakuta hakuna mchezaji wa kumsajili. Sio kwamba hakuna, wapo, lakini hawajitumi. Wakija kwenye hivi vilabu vikubwa wanacheza na uwezo wao ule wa zamani waliokuwa nao. Mwangalia Bibu Kiombo. Abu Kiombo alikuwa mchezaji mzuri sana, lakini amekuja Simba ameonekana wa kawaida. Sio wa kawaida, ndio uwezo wake ulipoishia, hawezi kujiendeleza. Yeye yuko pale, yuko vile vile, hakui wala haendelei. Umeona? Kesho na kesho kutwa haya atatokea mchezaji mwingine.
Na kitu kinachofelisha wachezaji wengi ni ndoto zao kuja kuitumikia Simba na Yanga. Simba na Yanga sio lazima uitumikie sasa hivi. Nenda nje katafute maisha, ukirudi rudi cheza Simba, cheza Yanga unavyotaka wewe. Lakini huwezi ukasema unaendelea kimpira umekaa kwenye nchi yako kila siku hapo hapo. Leo tuna timu ya taifa mbovu kwa sababu timu ambazo tunazitegemea zinafanya vizuri, zina wachezaji wengi wa kigeni. Unaona? Haya, leo unazungumza mchezaji wa ndani, unahitaji akusaidie. Simba anahitaji kufanya usajili, Yanga anahitaji kufanya usajili. Tutakusajili, watasajiliwa tu kwa sababu ya majina yao ambao wanayo kwenye vilabu vyao, lakini sio kwa uwezo ambao kila mtu anaprove kwamba yes, huyu ni mtu na anaweza kuisaidia klabu. Kwa wapo wachezaji wengi lakini hawajitumi na hawajitambui. Mchezaji ukiona umefanikiwa kuja Simba na Yanga, manake tayari una kitu, klabu imekuamini wewe ni mchezaji wa hiyo klabu. Kwa hiyo unatakiwa kufanya mabadiliko kuendana na mazingira. Angalia kwa nini umeingia Simba, kwa nini unalipwa na klabu kama Simba au Yanga, kwa nini Yanga inakupa pesa? Umeona, inataka ione ukijituma, sio unapata nafasi lakini unaona hamna kigeni ambacho, yani hatuoni kigeni ambacho wewe uko nacho. Ambundo alikuja akacheza Yanga, Ambundo aliyotoka Dodoma ndio yule aliyecheza na Yanga, hajabadilika chochote. Mfano leo unamchukua Luis Miquissone ambaye umemtoa Simba akaenda kucheza Ahly, usitegemee pamoja na uchache wa kukosa kucheza atakuja na kiwango ambacho aliondoka nacho hapa, lazima awe ni tofauti, awe na kiwango cha tofauti. Miquissone aliyotoka UD Songo sio Miquissone ambaye alicheza na Simba, alikuwa tofauti. Sifa ya mchezaji mzuri na anayejitambua ni mchezaji anayekuwa kila hatua anayopitia na kila klabu anayoenda anaenda anabadilika. Otherwise huo umezeeka, umeshazeeka, watu wanakusajili tu kwa sababu labda ya biashara, kama unavyoona leo akina Benzema wanaenda kucheza Uarabuni. Sio kwa sababu unafikiri utapata kitu kipya kwao, utapata kile ambacho Benzema amekuwa kikifanya, lakini hawezi kukupa cha zaidi. Lakini mchezaji mdogo unapaswa kukua na kubadilika kila sehemu unayokwenda.